Mtazamaji wa kipindi hiki cha Vunja Ngome, Vunja Ngome ni kwa ajili yako, na leo niko hapa kwa rafiki yangu Fadhili ambaye tulizungumza naye kipindi kilichopita katika habari ya kipindi chetu kinachosema Njoo Tuzungumze. Tulipozungumza naye tulizungumza habari ya neno la Mungu anaposema nyakati hizi ni nyakati za mwisho, iweni na akili. Kuna mazungumzo alizungumza, tukasema tutaendelea tena kudadavua na kuchambua habari hizi za kutumia akili kwenye maisha ya kawaida. Ndugu Fadhili, habari za asubuhi?
Na namshukuru Mungu naendelea vizuri, kumekucha.
Ndio, ndio, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Nafikiri unakumbuka tulipozungumza juzi habari ya kile kipindi chetu cha Njoo Tuzungumze, na tukazungumza habari ya neno la Mungu linaposema nyakati hizi ni nyakati za mwisho, iweni na akili. Hebu endelea pale tulipoishia.
Tulipokuwa tumeishia pale, nyakati za mwisho tuwe na akili. Kuna nyakati za kuwa na akili, ni lazima tukumbuke kwamba turudi tukamtafute Mungu maadamu anapatikana. Hapo ni nyakati za kuwa na akili za kwanza. Unapoenda kumtafuta Mungu maadamu anapatikana, hapo umepata ufunuo wa kuwa na akili, maana katika mambo yote yanapatikana kwa huyo ambaye yupo Mungu.
Aha.
Nafikiri ndio hapo tulikuwa tumeishia, tukasema kwamba ni mahali gani kwenye Biblia palikuwa pameandikwa nyakati za kuwa na akili, mtu anaanza kuelewaje?
Ndio.
Nikarudia nikasema kwamba katika Wafilipi 4:13 neno la Mungu linasema kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tutakapokuwa tunamtafuta huyu wa kututia akili sasa, lazima tuanze kuwa na nyakati za kumjua Mungu ili yeye Mungu atuwezeshe katika yale yote ambayo tunatarajia kwenda kuyafanya katika moja ya maisha yetu haya ya kibinadamu. Nafikiri mtumishi hapo pamekaje?
Uko sahihi kabisa. Katika familia zetu za maisha ya kawaida kama baba anashindwa kuwatunza watoto na mke wake, anaishia kwenye ulevi, anaishia maisha ya anasa ya dunia, mtu huyu anatumia akili ya namna gani? Afanyeje ili awe na akili nzuri ya kutunza familia? Afanyeje?
Mtu huyu cha kwanza anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni nani. Kwamba ukitambua wewe ni nani, ndio maana unaanza kwenda kuwa baba. Lakini unakuta watu wengi wanakuwa baba kwa sababu hawajafikia yale malengo ya kwenda kuwa baba. Na ndio maana mwisho wa siku tunajikuta tupo katika dimbwi hili la kukimbia majukumu. Mtu unajifanyisha kwamba nataka ile nikanywe pombe ili familia yangu nisielewe. Kama unaweza kunywa pombe, hii pesa ya kunywa pombe umeipata wapi unashindwa kutukulia familia? Hizo ni nyakati za kuwa mtu mpumbavu. Na ndio maana tunarudi pale kwamba hizi ni nyakati za mtu tuwe na akili. Tunakuwa na akili, tunakuwa na akili katika haya. Maana ibada njema huanzia nyumbani.
Nyumbani.
Wewe ni kama baba, lazima uweze kutambua watoto wako wanaishije katika ile siku ambayo imeingia. Uweze kuwajua watoto wako wanakula vizuri, wanakaa vizuri. Hata ukienda kunywa ile pombe ni kama vile kiburudisho. Nafikiri mtumishi hapo, hizo nyakati za kuwa na akili kuna mapana yake na marefu yake. Wengi hatuyaelewi hayo maana na mapana ya hiyo kwa nyakati hizi ni nyakati za mwisho tuwe na akili. Nafikiri unapokuwa na akili kwanza ni wewe kuwa mtambuzi kama baba wa familia.
Baba wa familia. Hebu niambie ndugu mtazamaji, huyu ni fundi cherehani, fundi mzuri sana na hapa kuna kitambaa hiki, nakiona kitambaa hiki ni cha kwangu mimi mwenyewe, ananishonea shati moja kali ambalo nitalivaa muda sio mrefu.
Ambazo tunashona
Ni fundi mzuri wa kushona nguo za wanawake na wanaume, watoto na watu wazima. Hebu niambie ndugu Fadhili, katika kazi yako ya ufundi unatumia akili gani?
Katika akili yangu ya kiufundi ninatumia akili ya kiufundi ambayo ni akili ya kwanza ya kuweza kukaa na huyo mteja, niweze kumshawishi, niweze kumweleza kwamba nitakapokuwa na kushonea nguo utakuwa na muonekano huu. Hiyo ni akili ya kwanza kumshawishi mteja wangu mimi ambao katika kazi yangu ya ufundi.
Sawa, anatumia akili zaidi na ninaamini ni akili ya kimungu.
Amina.
Naamini ufanye kazi bila kumwomba Mungu, ufanye kazi bila ibada kanisani.
Amina. Amina.
Waambie watazamaji wetu kwamba unapatikana wapi.
Karibu sana. Mimi ninaitwa Fadhili kama mtumishi wa Mungu alivyolisema mwanzo, ninapatikana hapa Mtongani Kunduchi. Karibuni sana, na nambari yangu ya simu ni 0754 34 54 73. Nitairudia tena kwa mara nyingine ya pili ni 0754 34 54 73. Hiyo ndio inapatikana mtandaoni, WhatsApp, Facebook, kila mahali ukiniingia hapo ukiandika Fadhili utanipata. Mimi niko Mtongani Kunduchi. Karibuni sana watazamaji wetu.
Ndugu mtazamaji, amejitaja vizuri, amejitambulisha vizuri, nami nikutahadharishe kwamba huyu bwana muda sio mrefu atakuletea masomo ya neno la Mungu.
Akwambie habari ya kutumia akili ya kimungu. Muda sio mrefu atakuletea vipindi maalum vya kukufundisha jinsi gani ya kuishi maisha matakatifu hapa duniani. Ukishona nguo kama fundi kama hivi, ukifanya biashara zako, fedha yako itunze vizuri ili itunze familia. Hiyo ndio akili nzuri ya kuishi maisha ya hapa duniani. Mungu akubariki. Kipindi kijacho tutakuletea habari nyingine nzuri kutoka kwa fundi Fadhili.
Amina.
Asante sana.
Amina.